Ndugu zangu, kifo ya huyu kijana Ojwang itamstua William Ruto sana. Seneta Oburu leo amezungumza kitu ambayo haina jibu. Hata yeye mwenyewe anasema ya kwamba atashindwa namna ataenda kuambia wananchi wao wako ndani ya broad based government. Na nataka nikuambie sababu maalum ambayo Oburu anazungumza, na nataka nikuwekee video Oburu Odinga akizungumza akiwa bunge la Senate. Jambo ambayo itamstua Rais William Ruto sana sana na washirika wake sana. Kwa wale ambao wanaamini ya kwamba ODM wako ndani ya serikali na wanaamini ya kwamba watafanya lolote kudhulumu maisha ya vijana wa Jaluo, kisha waseme kwamba broad based government ya kwamba wamegonga mwamba, ya kwamba Senator Oburu amewastua sana leo. Bila kupoteza wakati, tazama hii video.
What am I going to tell the people of HOMABAY when I go there that we are in broad-based government? And I don't explain to them how their son was picked and then put in some police cell where there are many police cells, Mr. Speaker, on the way from Oyugis. From Oyugis, there is a police cell there in Oyugis, there's a police cell in HOMABAY, there's police cell in Kisii, there's a police cell in Kisumu. There are so many police cells around there, Mr. Speaker.
Unajua yale ambayo Mheshimiwa Oburu anazungumza ni jambo ambalo anasikika, jambo ambalo anaeleweka, jambo ambayo kuna busara ndani mwake. Ndugu yangu, lazima tuambiwe sababu maalum huyu kijana kutolewa HOMABAY hadi Nairobi Central Police Station. Hii ni jambo lazima tuambiwe. Namna Senator Daktari Oburu Odinga anasema ya kwamba lazima polisi watuambie sababu maalum kutolewa huyu kijana kule maeneo ya HOMABAY, moja kwa moja akapita Kisii, Narok, Kisumu, ya kwamba hadi jijini Nairobi, kisha kijana akauliwa ndani ya sel. Ndugu yangu, nataka niseme ya kwamba yale ambayo Oburu anazungumza ni jambo la ukweli. Hakuna mtu aliye kubwa ama aliye zaidi ya sheria taifa la Kenya. Na hawa waliopanga njama ya kuvuruga huyu kijana lazima wakamatwe. Na bila kukamatwa, the same same way Oburu anasema kwamba hakuna mwananchi atakayeamini viongozi ambao wako ndani ya broad based. Hakuna. Kwa sababu sijui namna ambayo wataenda kujieleza kwamba huyu kijana alifanya makosa haya kisha akakamatwa kisha akauliwa ndani ya seli ya polisi. Na hii ndio jambo nataka niambie serikali ya Kenya kwanza, ya kwamba lazima wajue kwamba wanaweza cheza na kila mtu, lakini hawawezi cheza na jamii ya Wajaluo. Ndugu yangu, lazima ikue funzo kwa wale ambao wanapanga njama ya kuua vijana pasipo na makosa. Tuko na mahakama ambayo inastahili kuhukumu mtu kwa ajili makosa yake. Pili, tuko na fine ambayo mahakama hiyo moja ndiyo inafaa kutoa kwa huyo ambaye amevunja sheria. Tatu, unafaa kufungwa. Hizo ni vitengo vitatu ambayo inafaa kufuatwa. Ulipe fidia ama hukumiwe. Lakini hatuwezi ruhusu ya kwamba watu wanauliwa kiolela. Swala ambalo nauliza watu wa broad based government, 10 bila break. Nataka nione jinsi utaenda kuzungumuza 10 bila break wakati vijana wanauliwa na wanauliwa kwa mikono ya walinda usalama ambao wanafaa kulinda maisha ya Mkenya. Wao ndio wanadaiwa kwamba wanahusika na kifo ya vijana. Unajua, sometimes huwa nikisikia Oburu akizungumza huwa nakaa makini sana ili najaribu kutuliza pressure yangu ili nisikie yale ambayo Mheshimiwa Oburu Odinga anazungumza. Ndugu zangu, during maandamano ya Gen Z, Oburu Odinga alisema kwamba lazima tukue makini sana na wale viongozi ambao tunataka kuchukua madaraka. Kisha akasema ya kwamba tukiondoa William Ruto, nani atakuja kuchukua nafasi ya William Ruto? Akasema kwamba lazima tutulie, tuangalie namna ama mbinu mbadala. Na hii ndio inafanya Oburu Odinga, kwa sababu anajua ya kwamba Kule maeneo anatoka Luo Nyanza, ni ngumu sana kuamini kuambia mtu ya kwamba jamaa alikamatwa kisha akauliwa, kisha wacha mambo iende hivyo, itakuwa ngumu sana. Ndio maana nasema ya kwamba lazima William Ruto na serikali lako watuambie ni wakina nani waliohusika kuua huyu kijana ndani ya korokoroni. Katiba iko wazi na kuna yule mtu aliye juu ya sheria. Na hii tabia tunataka kukomeshwa. Tunataka kuambia kwamba wanaweza ua jamii yao, lakini si jamii ya Wajaluo wanashikwa kama kiolela, kisha waunyongwe katika kwenye sel, kisha watuambia kwamba wewe umejigonga kwa kuta hadi ukafariki. Haje umejigonga kivipi? Unajua hii ndio wale maskari ambao wamehusika na hii kifo ama wale ambao walikuwa duty lazima waojieleze vizuri, la sivyo nataka niwahakikishia kwamba broad-based government inaenda kuvunjika, na ikivunjika sidhani nani huyu ambaye atakuja kukoa hii ama kukomboa hii serikali. Tunataka watu watuambie ni nini, ni wakina nani, sababu maalum ambayo kijana huyu ameuliwa. Francis Ogolla ndege yake ilianguka, na ile ndege ambayo inafaa kubeba rais. Uchunguzi ikaletwa, uchunguzi ambayo haina kichwa, haina miguu, haina shingo, ya kwamba hiyo ndio taarifa ambayo ilifanya ndege ile ikaanguka. Odhiambo Mbai akauliwa katika kwenye mlango ya Bomas of Kenya during katiba hii ambayo tuko nayo. Robert Ouko akauliwa during Moi regime, watu wakanyamaza. Tunangoja ripoti ya Robert Ouko baada ya tunapokea dua leo. Tom Joseph Mbuya pia akafuliwa the same same way. It is gone. Bado tunangoja taarifa ya viongozi ambao ni Wajaluo ambao wamekuuliwa kiolela. Tusisahau ya kwamba Chris Msando pia akauliwa kwa ajili mambo ya uchaguzi. It is gone. Chris Msando. Bado tunangoja uchunguzi ya kwamba na kina nani ambao walihusika na kuua Chris Msando. Baby Pendo ni marehemu, is gone. Bado tunangoja uchunguzi ni nani ambao walihusika na kifo ya kina Baby Pendo. Wale ambao wanasemekana kwamba maaskari ambao walinda usalama watu 9 bado wako huru, wanatembea. Baby Pendo is no longer there. But tunaambiwa ya kwamba tunafuata justice until when, ya kwamba each and everyone government ikiingia kwenye mamlaka lazima Wajaluo wauliwe kinyama. Hatutaruhusu kama vijana ambao ni wa taifa la Kenya, wacha jamii. Hatutaruhusu kama vijana wa taifa la Kenya. Lazima tuambiwe ni nani huyu ambaye ako na nguvu kuua mtu bila kupeleka kwenye mahakama. Na lazima tuambiwe na ni makosa hipi aliyefanya kubwa sana ambayo linafanya mtu anauliwa king'ombe, kisha tunaambia kwamba mtu amejigonga. Haitaenda rahisi jinsi wanafikiria kwamba ni normal. It's not normal at all.